Watoto wa Mudi wale si wanapiga kelele wanasema wako vizuri. Naombeni Mama Samia Suluhu Hassan, unakumbuka janga lilitokea pale Kariakoo. Sasa tunaomba hizi timu mbili hizi, kaita yangu mimi na mtoto wa Mudi. Namuomba Mama Samia baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha ule. Naomba wakutanisha wawili, aseme tuandae pambano, tukutane kuchangia wahanga Kariakoo. Sasa nasema yuko vizuri na mkunguta mapema tu yule. Sihitaji hata maandalizi mimi kaka.
Kwa hiyo unataka mechi ya kuchangia wanga Kariakoo wewe na Simba?
Nimwombe Mama Samia Suluhu Hassan baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha, naomba tuitishe pambano baina yangu na watoto wa Mudi kuchangia wahanga Kariakoo. Nimekuambia mtoto wa Mudi atapata mateso makubwa sana kaka. Sasa ukitaka uamini kwa nini?
Timu ya Lamovic.
Ukitaka kujua jezi na manjonjo, hebu iangalie kwanza. Angalia inavyoleta manjonjo. Ona, ona. Ina manjonjo.
Jezi ya Manjonjo.
Bwana manjonjo, unaona bwana? Imeandikwa Kariakoo. Unaona sisi tunatoa vitu vya asilia.
Sio Sanda. Mimi najua baba imeandikwa Sanda.
Ya, sema bango. Watoto wa Mudi wanatengeneza jezi ya mabango. Angalia ile jezi yao ya msimu huu. Kulikuwa kuna sanda hapa. Walichokifanya ametoa sanda ameleta huko hapa ameweka muokola. Kwa hiyo ile jezi special kwa ajili ya kuweka mabango tu. Lakini jezi ya Golden NF. Hebu angalia kwanza ilivyo. Unaona nimekuwa unyama mwingi, sema wananchi mwingi, unyama mwingi kwao.
Unyama mwingi unakwambia.
Mle. Hey, sasa hebu niambie ile jezi ya watoto wa Mudi nyekundu na ile nyeupe wakivaa kwenye mechi za kimataifa unaweza ukatofautisha kati ukajua kabisa hii ya ligi hii ya kimataifa.
Wananchi mwingi.
Lakini mimi nikivaa hivi unaona kabisa utofauti mkubwa sana. Ligi ya kimataifa unaona iko imejitenga na ligi na nini na jezi za ligi ya ndani. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kutokana na nini? Alafu mwambieni mimi ninaombe sasa hapa kabla sijamaliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Watoto wa Mudi wale si wanapiga kelele wanasema wako vizuri. Naombeni Mama Samia Suluhu Hassan, unakumbuka janga lilitokea pale Kariakoo. Sasa tunaomba hizi timu mbili hizi, kaita yangu mimi na mtoto wa Mudi. Namuomba Mama Samia baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha ule. Naomba wakutanisha wawili, aseme tuandae pambano, tukutane kuchangia wahanga Kariakoo. Sasa nasema yuko vizuri na mkunguta mapema tu yule. Sihitaji hata maandalizi mimi kaka.
Kwa hiyo unataka mechi ya kuchangia wanga Kariakoo wewe na Simba?
Nimwombe Mama Samia Suluhu Hassan baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha, naomba tuitishe pambano baina yangu na watoto wa Mudi kuchangia wahanga Kariakoo. Nimekuambia mtoto wa Mudi atapata mateso makubwa sana kaka. Sasa ukitaka uamini kwa nini?
Timu ya Lamovic.
Mama sema Pila Gelman kutoka Jerumani. Unamwona yule Mamelodi Sundowns na ubora wake wote hajawahi kuchukua pointi 3 kwa huyu mwamba. Na huyu mwamba kilichomuondoa kule, huyu mwamba alikuwa anafua wachezaji wale viongozi wa ile timu Galaxy wanawauza. Sasa akasema, yani mimi nifua wachezaji. Siku mbili ya tatu timu ikifungwa mnanilaumu mimi. Why? Ngoja niondoke kwa wananchi. Na yeye mwenyewe alipokuja kuchungulia kuna blockbuster one missiles za kina Ziziki. Angaambia ngoja nikatembeze Pila Winome from to Tanzania. Baba, unajua ligi ya mabingwa lazima watu wafike kwa muda mwafaka. Sio unaelewana kwanza. Kwanza ni michuano mikubwa ambayo CAF mpaka jana, tangia ile jana ile wanaiangalia kinaga ubaga. Sasa kombe la shirikisho CAF wenyewe hawaiangalii kwa sababu process iliyokuwepo kule CAF kwanza. Msimu ujao michuano ya shirikisho hii msimu ujao hamna. Kwa hiyo unajisikia wale ni lazima wafike, nasikia wanafika leo usiku. Sasa piga hesabu, mtu anacheza kesho mpaka sasa hivi tunavyoongea hajafika. Hiyo si michuano midogo hiyo kaka. Kwa hiyo lazima ni michuano midogo na lazima aje kwa muda mdogo. Lakini michuano ya kimataifa lazima mtu aje kwa muda mkubwa na michuano mikubwa. Huo ndio ukweli kaka. Michuano kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli kaka. Msimu ujao hamna. Wote kusikia ligi ya mabingwa inafutwa? Hakuna. Sasa kombe la shirikisho kesho kutwa alipo. Sasa unaona jinsi gani kwamba kwanza angalia kombe la, unaona kwanza ukitaka kujua kwamba kombe hili kubwa, angalia michuano ya CAF hiyo.
Watashiriki wapi sasa?
Hii ni michuano. Kwanza jezi yenyewe unaona Golden Denif. Unaona 50.
50.
Hii jezi kuna mtu ameniambia hii jezi nitakuwa iuzwe milioni 2. Huwezi amini. Hii jezi imeniletea balaa na mama mkwe mtaani kule. Mama mkwe alikuja kwangu, nikawa sijaivaa nimeiacha ndani ujue. Mama mkwe akawa ananiomba shilingi 5,000. Unaona, nikamwambia mimi sina. Sasa mimi nikawa nimeingia ndani nimeivaa jezi nikaenda baba. Mama mkwe akamwambia dala mama mkwe, baba mkwe unanitesa kiuko. Namuuliza nini mama mkwe? Umeninyima shilingi 5,000 umejaa je, umevaa jezi milioni 200. Niko hii kumbe jezi yenyewe milioni 200. Hatari.